Unaweza acha mtu lakini ulimwacha aye. Unaweza katala mtu lakini ulimkatala aye. Ulimwachia wapi? Kama utakatala mtu, mkatale na adabu, mkatale kwenye ataheshimika, lakini hapana kumkatalia kwenye atazaraulika. Mbele ukuwe nafanyizia mwenzako mabaya, kuwa najitia kufasi yake. Kama ni wewe njo bangeifanyizia, ungejisikia aye. Shoka kajikutana anaangukia mumai, oh, mumai hawezi onekana anapotea. Njo ile manke ya umoja, roho mubaya inaacha watu mumakanisa kati ya watumishi olie, basi achane na mwingine kwa amani, omwa mbomole kwenye walikuwa na mheshimia juu apotelee pale. Kisha mpini akajichomola, akaachilia shoka. Kuachilia shoka hakuiacha fasi ya bien, akaiacha fasi kwenye inazamia. Na mwenye alikuwa nakata anajikutana na wakia na mpini tu, chuma ilishaanguka. Heureusement alijua kwenye chuma iliangukia. Akalalamika, Bwana wangu, ni chuma niliokopa. Mtumishi wa Mungu akamwambia, kiliangukia wapi? Akaonesha ni pale. Maandiko nasema wakamata ile ile mpini, bakafanya nini? Bakakata mti ya mpya, bakaitia yulu ya mai, kakokota chuma. Question yangu ni isa chuma itarudia, batarudisha ile mpini ya zamani mwile chuma, bataelewa habipatane tena, batairemplace na mpini ya mpya. Ukinikoroga Mungu atakuremplace na wa maana kukuzidia. Hatuwezi ishi umoja kama tuko na achiliana wakati ya vitu ya maana.